Mishahara na marupurupu huenda ikatamatisha shughuli zake mwakani kutokana na uhaba wa fedha. Mwenyekiti wa tume hiyo Lyn Mengich aliambia kamati ya leba kwenye bunge la taifa kwamba tume hiyo inakabiliwa na ukosefu wa ufadhili na haitaweza kuendelea na shughuli zake ifikiapo mwezi Januari mwaka ujao. Trevor Ng'endo ana maelezo zaidi.
Mwezi uliopita serikali iliagiza wizara na mashirika yake kupunguza bajeti kwa asilimia 10 kama sehemu ya mpango mahususi wa kupunguza nakisi iliyoko ya fedha. Hivi leo tume ya mishahara na marupurupu ilikutana na kamati ya bunge la taifa kuhusu leba, ambapo ilisema inakumbwa na uhaba mkubwa wa fedha ambao unatishia kutamatisha shughuli zake.
Now it is being cut to 500. What will happen to us? In fact, it should be increased from that 621 to higher figures.
Even as it was absorbed at 25%, this allocation was within the commission working from home. And that was absorbed at 25% at minimal operations of the commission, where the commissioners are no longer able to come to the commission and they work from home.
Walisema bajeti ya tume hiyo imekuwa ikipunguzwa kila mwaka, ambapo hatua ya hivi majuzi ya kuondoa shilingi milioni 61 ilizotengewa huenda ikaashiria mwisho wa shughuli zake.
We are going to run into issues where we will not be able to meet statutory engagements, obligations.
It's actually the budget cut. It's 40, 50, 60. Meaning, as we have said over and over, it means that the commission from January will not be able to operate. Basically, that's what it is.
Maafisa wa tume ya SRC wanasema shughuli za tume hiyo zimewezesha serikali kupunguza mzigo wa ulipaji mishahara kutoka asilimia 51 ya mapato jumla la taifa iliyonakiliwa awali hadi asilimia 43, na wanalitaka bunge kuchukua hatua za dharura kuhakikisha inapata ufadhili unaohitajika. Trevor Ng'endo, Darubini.